Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo amewasili Harare nchini Zimbabwe kushiriki mkutano wa mawaziri wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC utakaofanyika leo tarehe 13 na 14 Agosti ya mwaka huu 2024. Mwanahabari Lisungu David Kambona ana taarifa zaidi.
Mkutano huo wa mawaziri ni sehemu ya mikutano ya awali kwa ajili ya maandalizi ya mkutano wa 44 wa wakuu wa nchi na serikali wa jumuiya hiyo utakaofanyika Agosti 17 nchini Zimbabwe 2024. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo aliongoza kikao cha ndani cha maandalizi ya mkutano wa mawaziri wa SADC kilichofanyika Agosti 12, 2024 katika ofisi za ubalozi wa Tanzania nchini Zimbabwe. Mkutano wa mawaziri ulitanguliwa na kikao cha makatibu wakuu wa SADC kilichofanyika Agosti 8 hadi 11, 2024 nchini humo, ambacho kilijadili na kufanya maandalizi ya nyaraka mbalimbali zitakazopokelewa na kujadiliwa na mkutano huo wa mawaziri, ambao utafuatiwa na mkutano wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Bara la Afrika wenye kauli mbiu ya kukuza ubunifu ili kufungua fursa za ukuaji endelevu wa uchumi na maendeleo kuelekea SADC yenye viwanda. Aidha, baada ya kuwasili nchini Zimbabwe, Mheshimiwa Kombo amepokelewa na Balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Zimbabwe, Mheshimiwa Balozi IGP mstaafu Simon Sirro na kufanya kikao na ujumbe wa Tanzania unaoshiriki kikao cha mikutano hiyo na maandalizi ya mkutano mkuu wa nchi na serikali wa SADC. Mawaziri wengine watakaoshiriki mkutano huo ni pamoja na Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Ikulu Zanzibar Mheshimiwa Ali Suleiman Ameir. Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.